Asante sana. Mimi hapa ni mwenyekiti wa chama cha netiboli Tanzania, Dr. Devota John Marwa. Nimesimama hapa mbele yetu nikiwa na wanachezaji wa timu yetu ya taifa ambao wako kambini, ni baadhi yao, wengine hawapo, na nikiwa na mdau wetu wa michezo, mama yetu Mama Beti Mkwasa, ambaye amekuwa ni wa kwanza kutukimbilia tulipotoa tangazo letu la kuomba msaada kwa timu yetu ya taifa. Kwanza nishukuru sana kwa mdau alivyokuwa mwepesi, kwa sababu tumetoa tu tangazo, haikuchukua hata siku moja akawa ameshatuletea msaada tunaouona. Ametuletea mafuta, ametuletea unga wa ngano, ametuletea sukari. Kwa kweli ni vya kuanzia ambavyo timu kwa sasa hivi angalau tunapata matumaini kwamba tutamaliza kambi tukiwa tuna afya nzuri na tukiwa tuna nguvu ya kutosha, kwa sababu mdau ameshaonyesha mfano. Kwa hiyo na sisi nawaahidi kwamba timu yetu itafanya vizuri hapa kambini na tunakoenda kule Namibia itaweza kuwakilisha vizuri, kwa sababu tutakuwa tumeiandaa vizuri. Hatuwezi kuandaa vizuri kwa kuwa na mdau mmoja tu, wadau wengine popote pale mlipo, tunaomba muendelee kusupport timu yetu, na niweze kusema kwamba wote kwa pamoja, mimi na timu yangu ya kamati kuu au kamati tendaji ya netiboli, wachezaji wenyewe kama wanavyoonekana, tumehamasika na tumefurahi sana kutuletea msaada huu. Niseme kwamba Mungu aendelee kukubariki, akurudishie zaidi na zaidi katika kile ulichotoa, ili tuendelee kushirikiana katika kuendeleza netiboli Tanzania. Tunajua ni mdau wetu, tunaendelea tuchoke tutakaporudi kwako mara kwa mara. Lakini kwamba na wadau wengine tunaomba muonyeshe moyo kama mama yetu, Mama Beti Mkwasa, ili tuweze kufikia pale ambapo tunatakiwa kufikia. Kwa wadau wetu ambao wanaweza wakatupatia msaada, kwanza kabisa naweza nikatoa njia ya mawasiliano kwamba namba yangu mimi kama mwenyekiti ni 0754 31 14 19. Kwa maana kwamba kama una chochote ukitupigia simu sisi tutafika kukichukua hapo, au kama kutakuwa ni kitu ambacho unahitaji kutufikishia, kambi yetu iko hapa Mgulani JKT. Kambi ilianza tangu tarehe 20 mwezi huu wa 10 na itaisha tarehe 7 mwezi wa 11, ndio tutakuwa tunafunga kwa ajili ya safari tarehe 8 kuelekea Namibia. Kwa maana hiyo kwamba msaada huu tunahitaji kwa mapema itakavyowezekana kuanzia sasa mpaka tarehe 7 ambapo tutakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 11 ambapo ndio tutakuwa tunavunja kambi na timu kujiandaa kuondoka kuelekea Namibia.
Napenda kuwahamasisha wale wadau wa netiboli, lakini vile vile makampuni mbalimbali, najua yapo yana uwezo, kwa sababu vitu vilivyoorodheshwa kwenye yale mahitaji muhimu ya timu hii kuwa kambini sio mengi, sio mengi kabisa, iwapo mashirika mbalimbali, watu binafsi, wadau wa netiboli kama mimi wakajitokeza na kuwasaidia. Na ninachosisitiza ni kwamba mchezo huu wa netiboli tungependa sana sasa hivi uwe kama michezo mingine. Tungependa sana, tungefurahi sana. Na atakayewezesha mchezo huu kuwa juu wa netiboli ni sisi wenyewe wadau wa mchezo huu. Kwa hiyo na wasihi, na waomba, napendekeza kwamba popote walipo wadau wa mchezo wa netiboli, tafadhali watuchangie vifaa mbalimbali, sio vingi ambavyo vimeorodheshwa pale, kwa ajili ya timu yetu hii kuwa kambini. Haipendezi kwamba mtu mmoja mmoja anachangia kitu kidogo kidogo kuliko wenzetu wa michezo mingine ambao wanasaidiwa vitu mara moja pap na makampuni makubwa. Makampuni kama yananisikia popote yalipo, mashirika kama yananisikia popote yalipo, watu binafsi kama mnanisikia popote walipo, muwe kama Sunbelt ambao tumekuwa wa kwanza kuwachangia timu yetu pendwa, timu ya taifa ya netiboli. Asante.
Naitwa Zuena Farukiali, coach, natokea katika kisiwa cha Zanzibar. Nimekuja huku kuja kuungana na timu ya taifa ya Tanzania ili kwenda kushiriki mashindano ya kombe la Afrika. Kwangu mimi hii itakuwa ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulifanya tulipokuwa Kibaha, ilikuwa hivyo hivyo kocha msaidizi, na tulifanikiwa kufanya vizuri. Lakini tulifanikiwa kufanya vizuri kwa sababu gani? Walijitokeza viongozi, wadau, wananchi kuipa nguvu timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo naomba na mara hii kama mimi nikiwa kochi, basi tunaomba vile vile watu wasituache mkono, watuunge mkono, watusaidie kwa hali na mali.